Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu na huzuni ni maneno mawili ambayo Mwenyezi Mungu ameyatumia katika Qur'an, na kuyatumia kwake ni kutufahamisha kwamba mwanadamu anapokuwa katika hatua ya mwisho ya kuondoka ulimwenguni hupatwa na mambo mawili haya: huwa na hofu na huwa anakuwa na huzuni. Wakayaeleza vizuri wanazuoni kwamba hofu ni ule wasiwasi au woga wa mambo usiyoyapenda ambayo unahisi yatakuja kukutokea, na huzuni ni ile hali anayokuwa nayo mtu kwa mambo asiyoyapenda ambayo tayari yamemtokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kuhusu watu wema. Anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale ambao wameishi katika ulimwengu wakasema kwamba Mola wetu ni Mwenyezi Mungu na kisha wakadumu katika hiyo, tatanazzalu alaihimul malaika, hawa hushukiwa na malaika siku ile au wakati ule roho zao zikiwa zinatoka. Malaika wale huwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu na wala msihuzunike. Msiwe na hofu ya kule huzunike kuachana na hivi ambavyo mnaviacha hapo ulimwenguni, ambapo wanazuoni wakatuambia watoto, na hasa mtu anaondoka ulimwenguni anakuwa na wasiwasi, anaacha watoto wadogo, kaacha na mali, hajui hali ya watoto wake itakuwaje baada ya yeye kuondoka, hajui wale ambao watawasimamia watoto wake watasimamiaje. Anakuwa na huzuni ya kuachana na watoto wake na hajui hali itakuwaje. Lakini mtu huyu akiwa mwema, Mwenyezi Mungu anasema malaika wale wanawaambia watu wema wakati ule, msiwe na hofu wala msihuzunike. Kisha wanawapa bishara ile ile ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi. Na mbele wanawaambia nahnu auliyaukum, sisi ndo wasimamizi wenu, sisi tunasimama kuwanusuru nyinyi fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hiyo ya kusimamia yale yanayowapa huzuni katika ulimwengu na huko mnakokwenda ambapo ni kuzuri mno. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha pia hofu mwanadamu anapokuwa nayo ya kutokuwa na hakika kile kinachokuja mbele, huzuni mwanadamu anayokuwa nayo anapoachana na vile anavyovipenda au wale anaowapenda. Alivyotuelezea kisa cha mama yake Nabii Musa ndani ya Qur'an, kwa Mwenyezi Mungu alimwambia mama yake Nabii Musa kwamba fa idha khifti alayhi, ukiwa na hofu juu ya mwanao Musa, hujui, una wasiwasi na mambo yatakayokuja kumfika, wewe muweke kwenye hicho kikredo hicho ambacho umeambiwa umuweke, umuache katika mto Naili. Lakini mbele Mungu anamwambia wala takhafi Wala usiwe na hofu ya yale yatakayokuja mbele juu yake, ni mazuri. Wala tahzani, wala usihuzunike kufarikiana naye. Inna raduhu ilaik, Mungu anamwambia mimi nitamrejesha kwako mwanao. Wajailuhu minal mursalin, na nitamfanya awe katika mitume. Nabii Yaqub alayhi salam alipokuwa anaachana na mwanawe Yusuf, naye alipatwa na viwili hivi: huzuni ya kuachana na mwanawe na hofu ya huko ambako mwanawe anakwenda kwa anaweza kufikwa na mambo mabaya. Akasema Nabii Yaqub anawaambia ndugu zake Nabii Yusuf, inni la yahzununi an tadhhabu bihi, mimi nina huzuni nyi kuondoka na Yusuf, kuachana naye. Anapata huzuni kuachana na anayempenda. Wa akhafu an yakulahu dhibu, na nina hofu asije akaliwa na mbwa mwitu, ilhali nyinyi mna shughuli zenu mmeghafilika naye. Huzuni ya kuachana na unaowapenda, kuwa mbali na unaowapenda, huzuni kutokana na yale yaliyokufika ambayo huyapendi, ilimkuta mama yake Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akamliwaza pia, akamwambia an la tahzani, usihuzunike. Viwili hivi vinafatana mara nyingi kwa mwanadamu, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani tujue kuwa pia ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu kwa wale tunaowapenda ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu vile vile. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametueleza kwenye Qur'ani, hata wale walioishi katika ulimwengu wakitenda mema wanakuwa na hofu, wanakuwa na huzuni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani pia anataja dawa ya hofu na huzuni alipokuwa anaeleza juu ya wale ambao wanapewa usimamizi wa mayatima, ndugu zao wenzi wao wanaondoka ulimwenguni, wanaacha watoto wadogo, wanakuwa na hofu, hawajui hali zao, maisha yao, watoto wao itakuwaje. Kisha wewe ndio unapewa jukumu la kusimamia watoto wa mwenzako, ili uwe na hakika ya watoto wako, wewe ukiondoka itakuwaje, hofu ile isikusumbue. Mwenyezi Mungu anatoa dawa ndani ya Qur'an. Wanazuoni wanatuambia kulikuwa ni kawaida mtu anapofariki wakati ule, wale wanaokuwa karibu wakati roho inatoka Kupokea wasia wa yule anayefariki. Anaacha wasia kuhusu mali zake. Kwa hiyo kulikuwa na tabia wakati mwingine yule anapokuwa anaacha wasia usiofaa, pengine anaacha wasia wa kumaliza mali yote, watoto wake wasipate kitu, labda ana hasira nao tu, au pengine anakosea hajui, lakini wasia wake unawadhuru warithi wake. Kulikuwa na utaratibu wa wale wanaokuwepo kutorekebisha, au wakati mwingine yeye ndo anamchochea yule kwamba hali ya wanao unawaona hawana faida yoyote na wewe, toa tu, bora uitoe mali yako yote, usiwaachie kitu. Mwenyezi Mungu analieleza hili katika Qur'an, Suratu Nisa, anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Anasema na waogope wale ambao wanahudhuria mwenzao anavyoondoka duniani, pengine anakosea kwenye kuacha ule wasia, wasia unawadhuru wale warithi wake, na wao wako pale wanaachia hilo jambo au ndio wanalishabikia. Anasema waogope, walete picha wao, lau kama wao wataondoka duniani, alafu wao waache watoto wao wadogo wanyonge. Na kwa sababu hali hiyo binadamu kwa kawaida anakuwa na wasiwasi, hofu anakuwa nayo, mimi naondoka, watoto wangu wako hivi, mali niliyoacha iko hivi, kweli watoto watapata mali hii? Mwenyezi Mungu anasema dawa, falyattaqullah, kutibu hiyo, kuhakikisha mambo yatakwenda vizuri kwa wanawe, watu hao wamuogope Mungu, wamche Mungu, waliyaqulu qawlan sadidan, na waseme maneno ya haki ya sawa sawa. Wanazuoni wakasema pia aya hii inawahusu wale wanaopewa usimamizi wa mali za mayatima, namna wanavyoishi na wale mayatima, namna wanavyosimamia mali za yatima, namna wanavyozungumza nao. Wamwogope Mungu, walete picha lau kama ndo wao wanaondoka, wanawaacha watoto wao wadogo, wangependa watoto wao wafanyiwe kwenye mali zao na wao wenyewe yale ambayo wao wanafanya kwa watoto wa wenzao walioachiwa. Kama wasingependa hivyo, falyattaqullah, wamche Mwenyezi Mungu, wamwogope Mungu kwenye mali za yatima. Waliyaqulu qawlan sadidan, na waseme nao maneno ya haki, maneno mazuri, maneno ya kuwaliwaza. Kwa kumcha Mungu na kusema maneno ya sawasawa ndo njia pekee ya hofu yako kutokuwepo kwa watoto wako unaowaacha. Hata ikiwepo, kunakuwa na uhakika malaika watakwambia wakati roho inatoka, kama tulivyoona, alla tahafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Mwenyezi Mungu ametupa mfano ndani ya Qur'an wa safari ya Nabii Musa na Al-Khidri. Nabii Musa alishuhudia Al-Khidri akijenga ukuta uliokuwa unaanguka. Hakuelewa kwa nini anafanya jambo lile katika mji ule na yale aliyowakuta. Mwenyezi Mungu anatueleza Al-Khidri anampa tafsiri ya ule ukuta. Anamwambia wa amma aljidaru, ama ukuta nilioujenga ambao ulishindwa kuelewa kwa nini nimefanya vile. Fakana lighulamaini yatimaini, mayatima katika mji ule. Chini ya ukuta kulikuwa na hazina yao, baba yao amewawekea wanawe wadogo, kahifadhi ile hazina ili wakija kukua ndo waipate. Ukuta ule ungeanguka, ingeonekana wasingepata. Sababu ya yeye kuujenga, Mungu anahifadhi ile hazina ibakie ili watoto wapate. Wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa mtu mwema. Hofu ulionayo, Juu ya watoto wako. Dawa yake ni wewe kuwa mtu mwema. Dawa yake usimamizi uliopewa wa mirathi ya watoto wa ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako. Muogope Mungu kwenye mali hiyo, nasema maneno ya sawasawa kwa mayatima wale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao roho zao zitakapotoka ulimwenguni wataambiwa na malaika, msiogope wala msihuzunike. Kisha kwa maneno mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعلى أزواج نبيك وعمي وستة ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.